Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy, Zine House, one love.
Umenawiri kweli kweli, naona.
Ah, acha.
Yaani Tausi sasa hivi mambo ni mazuri kuliko siku zote tunavyokuonaga.
We. Sijajua.
Vanoge bana.
Vana fuela.
Pi mnofu.
Mna fuela.
Amlia ugali ama uji?
Australia bado.
Mdomo wako ni mwekundu, hiyo inaitwaje hiyo?
Ah, okay. Hii tumechinja kuku kwa mdomo.
Mmechinja kuku kwa mdomo. Sawa sawa. Comment mitandaoni zinakuwa nyingi sana kwamba waigizaji mnaishi maisha magumu kweli kweli mpaka.
Sijui, siwezi kusemea maisha ya mtu, lakini mimi naishi maisha ya kawaida. Ni maisha ya nyumbani. Kama inatokea kula ugali na mlenda tunakula. Kama inatokea kula chipsi nini nini hivyo tunakula. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu. Labda wanaoishi maisha magumu ni wale wanaofeki. Lakini kwa kuwa mimi naishi maisha yangu halisi, sidhani.
Mtoto wako sasa hivi ana mwaka mzima, kitu gani ambacho nakiona kwamba hiki naona kama nakifata hivi kwa mimi mama yake Tausi Mdegela? Naona sasa hapo ndo kwenye naona kama unacheka hivi, labda umehisi kitu gani au swali hili kama lina.
Mwanangu anapenda sana mziki sana. Yaani mziki ukipigwa lazima acheze. Da, nimepata hasara. Nimepata hasara sana yani. Koje iko kipengele aisee, sijui itakuwaje.
Kwa hiyo mtoto wako akisikia mziki,
Yaani anasimama na anaanza kucheza. Yaani anapenda sana mziki.
nyimbo gani ambazo anazipendelea zaidi? Yaani mziki ule ukipigwa basi.
Huwezi kuamini eti na yeye anaenda na wakati. Ikipigwa sukari anacheza, ikipigwa wando anacheza. Yaani mimi sielewi. Anapenda kusema ukweli. Kwa hiyo nadhani hivyo tayari kasharithi. No way. Uko kucheza na kupenda mziki. Tusubiri sasa tuone vingine.
Kwa hiyo P unavyomuona anaonekana kabezi kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, yani kwenye kizazi kipya, ni ulimwengu wa digital.
Sana sana. Yaani sijui nitaweza kumrudisha imbe kwaya. Sijajua.
Kwa hiyo wa kike mbona amewahi sana huko kwenye kucheza cheza sukari?
Acha kabisa, yani hata sielewi. Mwenyewe nikimuonaga navurugwa. Maana sijategemea. Mdogo anasimama anaanza kucheza kweli mziki. Ashum, hata kutembea bado, basi anasimama anacheza anacheza. Hatuna jinsi sasa, vya kurithi wao vinazidi unajua eh?
Lakini uwaga humpi yani vile vinani vyako vile hata vichekesho vya kwako kwamba ili kutofautisha kwamba ajue huu ni mziki na hivi kama ni vichekesho.
Hapana. Yeye anapenda sana katuni pia. Ukimwekea katuni anatulia, anacheza kama wanavyocheza wenyewe hivyo. Kwa hiyo sio mpenzi wa movie.
Babake anasemaje anapokuwa anamuona mtoto wako Tausi Mdegela anacheza nyimbo za wasanii mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania?
Sasa utafanyeje? Na mtoto hajielewi, huwezi kusema ametumwa au amefundishwa. Tunacheka tu, tunafurahi basi, hatuwezi kujua. Anaweza kawa mchezaji mziki bora baadaye au mwanamuziki mwimbaji, hatuwezi kujua.
Kwa hiyo mtoto anasimama kabisa anacheza wa mambo ya kofi.
Anacheza. Anacheza.
Baba hivi ana kipaji gani? Maana hatujawahi kumuona wala kumsikia kwamba mume wa Tausi Mdegela ana kipaji hiki na ndio kinamtambulisha kabisa.
Kwa hiyo anafanya biashara na ndio kipaji chake hivyo.
Hivi mmesha nani, labda mmeshaoana hivi labda au bado tu mna bang?
Tukioana lazima dunia ijue, lakini kwa sasa hivi bado. Mungu atajalia, inaweza ikatokea.
Mmeshazaa mtoto sasa wa kwanza, lakini hatuone hata kwenye mitandao hivi kwamba Tausi leo mmetoka mmepiga sale sale kama shuleni uko na mzee. Unaona tu
Sale sale hiyo vipi jamani? Babake yuko busy anatafuta hela, kwa hiyo huo muda wa sale sale ukifika tutapiga, mtaona.
hata kupiga tu, yani baba apige picha na mtoto.
Ukamposti kwamba naona leo mume wangu na P mmependeza kweli kweli, ukaweka alama za kopa kopa pale.
Kama nilivyokuambia sisi tunaishi maisha ya kawaida, hatuishi maisha sana ya mtandaoni. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna tumepata muda, kuna ulazima wa kufanya hivyo vitu, basi anafanya. By the way, sio mpenzi sana wa hivyo vitu yeye. Mimi ndo mpenzi sana wa hivyo vitu. Kwa hiyo ikitokea imepatikana siku tumeenda kufanya hivyo, basi mtaona, lakini yuko busy. Yeah.
Hivi ile siku ya kwanza kabisa ulivyojifungua, Baba P alivyojitokeza, zilikuwa asilimia ngapi hivi akaamini kwamba huyu ni mwanangu?
Unajua baba huwa anamjua mtoto wake mapema eh? Ya, kwa hiyo siku tu alivyoonyeshwa akasema huyu mtoto kafanana na mimi kabisa, hajafuata kwa mama yake kabisa, japo kwa kike. Kwa hiyo sijui wao huwa wanaangalia nini sielewi, lakini hayo ndo maneno yake aliongea.
Kati ya baba na mama ni mzazi upe ambaye anakuwa na uhakika zaidi kwamba huyu ni mwanangu?
Kwa kawaida wanasema ni mama. Ya, lakini mimi nadhani wazazi wote tu wanakuwa na uhakika, ingawa msemo wa dunia kwamba mwenye uhakika na mtoto ni mama. Kwa hiyo ni hivyo.
Pimbi alijitokeza akasema, mwanangu, naona ili pua umechukua kabisa kwangu.
Pimbi watoto wake wote wana mibicho mikubwa kama yeye mwenyewe. Ana watoto wawili tu wa kiume. Itakuwa ana mbegu ya kike.
Mr. Pimbi.
Kwa watoto wote wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kike hapana, sio wake.
Ile picha ambayo siku ile ulipiga na Mr. Pimbi mkawa mmeshikana mikono, mmevaa sare sare, ilikuwa inamaanisha nini pale? Kwa sababu comment zilikuwa nyingi sana kwamba kama mpo kapo hivi.
Okay, ni project ambayo inaitwa Tausi Family na tunaitengeneza, so hatujaizungumzia sana kwa sababu muda wake haujafika, lakini ni project. Kwa hiyo watu tulivaa wote sare, wote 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 tuliokuwa kwenye ile tulivaa sare.
Watu walisema Tausi huna uwezo wa kuzaa na huna sifa za kuingia kwenye mahusiano. Mambo haya yalikuwa yanakuathiri kiasi gani na mpaka leo hii una mtoto?
Sijawahi hata kuathirika kwa sababu wao wanavyosema hivyo, mimi tayari niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo wala haijawahi kunisumbua. Unajua vitu ambavyo mimi ninaviweza huwa havinisumbui eh? Hata mtu aongee vipi, as long as sio mimi ambaye nimeongea kwamba iko kitu sikiwezi, basi hakiwezi kunisumbua.
Wazazi wanapokuwa wanawakataa watoto hivi inatokana na nini mzazi mpaka unamkataa mtoto?
Akili zao tu. Mtu mwingine akili yake inakuwa haiko sawa. Huwezi ukamkataa mtoto wako. Unakuwa una akili timamu? Haiwezekani.
Mama Dangote unamfahamu? Mama Simba, Chibude.
Namfahamu. Namuona.
Bi Sandra. Bila shaka unafahamu kile kitu ambacho kilitokea siku chache zilizopita, ni kwamba kwamba Mama Dangote alijitokeza na kusema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz sio mtoto halali kabisa wa Mzee Abduli. Ulipopata zile taarifa zile, labda kitu gani ambacho kili make sense kwenye akili yako?
Tumeshazoea wao ni watu wa kutengeneza skendo kila siku ili mambo yaende. Kwa hiyo
Diamond Platnumz sasa hivi sio mtoto wa Mzee Abduli. Unadhani je, huko anakoenda kwa kina Nyange nyota yake itang'aa kama mwanzo huko alipokuwa kwa Mzee Abduli, ama kitu kitabadilika kwa Diamond Platnumz?
nyota sio Mzee Abduli, nyota ni Diamond yeye mwenyewe. Kwa hiyo atabaki na nyota zake, sio kwamba eti kwa sababu katoka kwa Mzee Abduli kaenda kwa Nyange ndio nyota zinaharibika. Hapana, kwa sababu mwenye nyota ni yeye Nasib, na yeye bado anaitwa Nasib, kwa hiyo nyota zake zitabaki kwake Nasib. Yeah.
Kwa sababu komenti zimekuwa nyingi sana kwamba Mama Dangote kama nampoteza hivi Diamond Platnumz kwenye game, kwa sababu amekuja kulisema swala hili umri wa Diamond ukiwa umekwenda sana miaka kama 32 hivi. Kwa hiyo swala hili kama itamuathiri kiasi kikubwa sana Diamond Platnumz.
Yani kwa kweli hapo siwezi kuongea kitu, sielewi. Sijui.
Kwa sababu siku mbili ama tatu hivi zimepita, ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kulikuwa kuna clip ambayo ilikuwa inatembea mtandaoni, Diamond anakwambia anahisi kufa kufa hivi 2021, na watu wanakwambia labda mambo ya koko hizi zimeshaanza kumchanganya Diamond Platnumz mpaka kuzungumza yale mambo kwamba anahisi kufa mwaka 2021.
Yani sijui kwa kweli. Yani hapo tena hata sielewi. Unajua kuna vitu unaweza ukavizungumzia, lakini kuna vitu mwenyewe unaona kama vinakuchanganya. Sasa kama yeye tu binafsi anataka kufa, unafikiri mimi nitamshauri? Mimi nitamshauri nini?
Sielewi.
Lakini wewe unapokuwa unaona mikanganyiko ya familia hii unaionaje? Lakini hii mikanganyiko mara hii kwenda huku mara hivi.
Unajua kila familia iko na nisijui nisemaje, maadili yake, sijui misingi yake. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda wao ndo wamejiwekea hivyo kwenye misingi yao. Yaani hatuwezi kujua. Ndio hivyo.
Anko Shamte unamfahamu?
Namfahamu.
Anko Shamte ambaye ndo baba mdogo wa Diamond Platnumz hajazungumza kabisa hili swala. Unadhani kwa nini hajazungumza Anko Shamte neno hata moja kuhusu hili?
Mimi nadhani ni busara kunyamaza kimya. Yeah.
Kwa hiyo Anko Shamte kaonesha busara kubwa sana.
Ndio.
Lakini wewe ukiangalia angalia Anko Shamte kweli anastahili kutosema chochote kuhusu vuguvugu hili?
Sasa kama mama mzazi ndo kaongea hizo habari, mwingine nani atasema? Mama ndo kaamua kusema kwamba labda mtoto huyo Diamond sio mtoto wa mzee Abduli. Sasa yeye ataongea nini? Anko Shamte. Ni busara kunyamaza. Kama kanyamaza ni busara.
Lakini swala hili ukiangalia Tausi Mdegela, ukiangalia kwa macho yote mawili, linaweza likamuathiri nani kati ya Diamond Platnumz, Mzee Abduli, Mama Dangote mwenyewe ama hii? Hebu tuweke wazi kupitia watazamaji pale nao waweze kusikia.
Unaweza ukajua wameathirika kumbe wamepata faida. Unaweza ukajua wamepata faida kumbe wameathirika. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho wewe unakipenda kabisa pale ambapo nakuwa uko deep kwenye mahusiano?
Hayo mambo ya ndani tena wanaongeaga nje.
Ndio.
Hapana, hatujafundishwa hivyo.
Kwenye mahusiano, unajua kuna mahusiano mengine ni ngumi kila siku. Nundu kila siku. Sasa hivi Tausi tungeona nundu hapa sasa hivi.
Sisi tuna amani nadhani, ndio maana unaona sina ngumi, sina alama, lakini kungekuwa kuna hizo pia mngeona. Hayo mambo yafichikagi. Yeah.
Hivi siku ikitokea ukagundua mwanaume wako, ubavu wako anachepuka, kitu gani ambacho utachukua au hatua gani ambayo utaichukua kwamba kama sikutegemea hivi mume wangu anatoka?
Sasa ikitokea ndo nitajua, lakini sasa hivi kwa sababu haijatokea siwezi kujua.
Kwa hiyo mambo hayapo kabisa.
Sijaona kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya lakini hakuoneshi, kuna mtu mwingine anafanya anakuonesha. Kwa hiyo sijaona, labda muda wa kuona bado haujafika, au hafanyi, au pengine anafanya lakini anakuwa yuko makini. Siwezi kuongea kumtetea au kusemaje, lakini sijaona. Kwa hiyo nikiona ndo nitajua nifanyeje.
Sasa we Tausi,
Mbona hujaniletea sasa kama shangazi yako na mizizi?
Tausi utakosa mizizi kweli ya kwenu ya kumkamata mume wako asitoke nje?
Kama shangazi yako anayo ndugu yangu niletee.
Lakini vipi, ulishawahi kufikiria siku moja kwamba nikipata mwanaume wangu nikizaa naye lazima nimdhibiti kwa kutumia mizizi, yani nimpe yani vile vitu konki ambavyo vitamuimarisha ndani asitamani nje?
Siamini sana hivyo vitu, siamini sana. Kwa sababu kama mtu anakufuata mwenyewe ana akili zake timamu, haujatengeneza hiyo mizizi, sidhani hata kama ukifanya hiyo mizizi inaweza kusaidia.
Kwa hiyo yule jamaa alikufuata mwenyewe, wewe hujamu-approach, alikuja mwenyewe?
Bwana, mimi sielewi, sina majibu mengi sana, lakini mila na desturi za Tanzania zinajulikana. Kwa hiyo kama mwanamke wao anamfuata mwanaume basi ilikuwa hivyo.
Pavitra huyo sasa hivi ana mwaka moja. Vipi sasa taratibu nyingine au mchakato wowote ule kwamba 2021 kuanzia mwezi wa 10 huko tunampata mwingine?
Ya, itatokea. Tupo kwenye mipango, process.
Hapo mnapanga mipango.
Tunapanga mipango.
Hiyo ni papa. Haina kuchelewa.
Mapema.
Kuna mpango wa kumletea mheshimiwa mtoto wa jinsia gani tena?
Atakayepatikana ni huyo, mtoto ni mtoto.
Unasema kwamba kuigiza ni mpaka waone wazee, nyota yako ing'ae, upate madili ya kuigiza ushirikishwe.
Ni maamuzi yao na wao. Usimpinge mtu mtazamo wake.
Bwana, mimi nashukuru sana Tausi Mdegela, umenipa muda mwingi sana, nimezungumza na wewe mambo mengi sana kuhusu huu mwaka 2021. Wahe kule nyumbani vakuvene. Au sio? Vakuwene.
Mbona wakuene?
Neno lipi ambalo ungependa sasa kuzungumza na mashabiki zako ambao wanakufahamu Mama P, Mama Pavitra, ungeweza kuzungumza nao pale labda kitu kingine hivi?
Ukikaa kwenye mtandao wa kijamii sio kusikiliza tu maudaku muda wote, kuangalia tu nani kafanya nini au kafanya nini. At least ujaribu kuangalia wenzetu mbele. Unajua jua ni kali saa hizi hapa. Watu mimi nafikiria kwenda Ulaya.
Mimi nafikiria kwenda Ulaya mwenzio. Jua ni kali sana. Kwa hiyo lazima utafute uone namna ya kujikwamua. Lakini pia mnafanya matangazo, unaingiza pesa. Umeelewa? Kitu ambacho hata nikiwa nyumbani najua nitapata 20,000, 30,000 kwa ajili ya nini? Maisha kuendelea, maziwa mtoto hivyo hivyo whatever. Kwa hiyo mitandao ya kijamii tuiheshimu, tufanye ni moja ya ajira zetu. Yeah.
Shukrani sana Tausi.
Asante.
Hivi uko tayari mume wako aongeze mke?
Kama inatokea sawa.
Unapenda mitala lakini?
Sawa, tutashirikiana.
Ngwasu mtaicheza?
Haina shida.
Bahungira kukae.
Haya. Hello, naitwa Tausi Mdegela, ni mwigizaji, comedian Tanzania. Mama P, usisahau. Naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House, one love.